Ni katika hafla ya kufuzu kwa mahafali ya polisi katika chuo cha mafunzo cha Kiganjo. Hafla ambayo iliwajumuisha maafisa wa polisi zaidi ya 2,800 ambao waliomaliza mafunzo yao, wote wakishauriwa kuwa wazalendo, kuitii katiba ya Kenya na kuhakikisha usalama unadumishwa nchini.
You have patriotic officers. Members of the National Police Service, they are officers who love their country. So nakuhakikishia kila wakati they are ready to kuchunga mali ya nchi, mali ya wananchi na kulinda wananchi wetu.
Haya yakitokea, Rais William Ruto ameamrisha kuwa maafisa wale wapokezwe sare pasi na alivyosema kuwa awali maafisa wale walikuwa wanajinunulia sare za kazi, sare ambazo zinatakiwa kuwa na haiba tosha na kitengo hicho cha usalama.
Today, each officer will get the requisite uniform. I do not expect what has been happening in the past, that these officers are asked to go and look for uniforms and buy them using their own money in all manner of places. It is my expectation that these officers will be given uniform by the government of Kenya.
Wakati huo huo, idara ya polisi imeshauriwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi ili kuhakikisha maafisa wa polisi wanapata nyumba za bei nafuu. Rais akiahidi kuwa maafisa watapokea bima ya afya itakayowasaidia pamoja na familia zao.
The government will provide a comprehensive insurance scheme effective this month, available to members of the police and prison service and their families. And I want to ask the leadership of our disciplined forces, from the army through the police, all the way to our prison officers, to be in consultation with the Ministry for Housing so that we can fast track and prioritize the delivery of housing for our men in uniform.
Rais Ruto anatarajiwa kuhudhuria hafla nyingine ya kufuzu kwa mahafali wa GSU siku ya Alhamisi. Zablon Macharia, Undugu TV.